Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
إن الحمد لله قائل: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين القائل: ما أحل الله في كتابه فهو حلال، وما حرم فهو حرام، وما سكت عنه فهو عافية، فاقبلوا من الله العافية، فإن الله لم يكن نسيا. ثم تلا قوله تعالى: وما كان ربك نسيا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، لقد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن للمتقين مفازا. Ikhwani fillah, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutujalia kufika katika siku hii adhima na kuweza kukutana kwa ajili ya kuweza kukumbushana mawili matatu yanayohusu sheria yetu ya Uislamu. Thaniyan, jambo la pili, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamepata kufaulu wale wote ambao watajikubalisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu huu, na hao ndio ambao Allah amewaahidi kuweza kupata mafanikio hapa duniani, lakini kadhalika kupata mafanikio makubwa mno, mafanikio ambayo ndiyo tunu yetu kila mmoja, na mafanikio hayo si mengine isipokuwa ni mafanikio ya akhera. Na jambo hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa mtu atakapojikubalisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amewaahidi wenye kumcha yeye kwamba ndio watakaopata mafanikio duniani na kesho akhera. Katika maeneo mbalimbali ndani ya kitabu cha Allah, Allah amesema hivyo. Moja ya maeneo hayo ni pale aliposema katika Suratun Nabai, inna lilmuttaqina mafaza, hakika kwa yakini kabisa wale watakaomcha Allah hao ndio watakaopata mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameyajalia mafanikio yetu yapo katika jambo la kumcha yeye. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kushikamana na maamrisho yake, kadhalika kujiweka mbali na makatazo aliyotukataza nayo. Na moja Ya maamrisho hayo ni sisi kuweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala ma shara, kwa vile alivyoweka sheria. Kadhalika na moja ya makatazo hayo ni sisi kujiepusha na yale yote ambayo Allah ameyaharamisha na kututaka sisi tusiyasogelee, bali hata kuyakurubia tusiyakurubie, na tuwe mbali nayo kabisa, ili tuweze kuyapata mafanikio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, ndani ya dakika hizi chache insha Allah tutakumbushana kunako maudhui ambayo kwamba inasema muharramatun istahana biha kathirun minan nas, mambo ya haramu ambayo wameyapuuzia na kuyadogosha wengi katika watu. Ni mambo ya haramu, inawezekana kwamba wanayafahamu kwamba mambo haya ni haramu sisi kuyafanya, wanajua kwamba Allah ametukataza mambo haya tusiyafanye, lakini wakayafanyia istihani, wakayadogosha, wakayafanya kwamba ni vitu vidogo sana, wakayaona kwamba ni mambo ambayo kwamba hakuna shaka kuyafanya, hakuna tatizo lolote lile ambalo litaweza kumpata mtu endapo atayafanya mambo haya. Lakini ni katika madhambi makubwa, lakini ni katika muharramat ambayo kwamba ni makubwa mno, na yule ambaye atashikamana na mambo hayo, sawa awe ameyadogosha ama hakuyadogosha, halafu akafa hali ya kuwa hajatubia na kujiweka mbali na kujing'oa kabisa katika muharramati hayo, huyo amekula hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna rasulana sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, hakika mtume wetu kipenzi chetu anasema maneno yake mashuhuri sana. Anasema katika hadithi, ma ahalla Allahu fi kitabihi fahuwa halalun, kile alichokihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na kukujalieni ama kukuwekeeni kwamba kitu hichi ni halali kwenu nyinyi kuweza kukifanya, basi kitu hicho ni halali na nyinyi mnatakiwa muweze kukihalalisha, lakini pia vile vile mnatakiwa muweze kukifanya. Wama harrama fahuwa haramun, na kile alichokiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kitu hicho ni haramu na hakuna mwanya wala khalal yoyote ambayo itatupelekea sisi kuweza kukifanya kitu hicho. Kisha akasema wama sakata anhu fahuwa afiyatun, na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekinyamazia kitu hicho, basi kitu hicho Allah subhanahu wa ta'ala amekisamehe kwenu nyinyi, kitu hicho kimesamehewa kwenu. Faqbalu min Allahi al-afiya, basi kubalini na pokeeni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vipokeeni vile vitu ambavyo Allah amevinyamazia akavifanya kwenu nyinyi kwamba ni vitu vilivyosamehewa na ni vitu vya halali, vipokeeni na mshikamane navyo kwa vile Allah alivyovielekeza. Msitake kuchunguza kwa nini Allah hakufanya hivi au kwa nini Allah akafanya hivi. La tabhathu anhu, msivipekue kabisa, wepokea kama Allah alivyovileta. Kisha Mtume akasema fa inna Allah, kwani hakika ya Allah lam yakun nasiyan, hakuwa ni mwenye kusahau jambo lolote. Si kwamba yeye kukuwekeeni sheria fulani halafu akaijamazia kwamba je, kaiweka hakuiweka katika uhalali ama katika uharamu, ipo baina baina. Si kwamba Allah kasahau, la, kaiweka hivyo na akakusameheni nyinyi. Kisha Mtume akasoma aya ya Allah, wama kana rabbuka nasiya, na hakuwa Mola wako ni mwenye kusahau, hasahau hata kidogo, hata kidogo. Allah hana sifa hiyo. Lianna sifati Allahi tabaraka wa taala sifatu kamali, kwa sababu sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa za ukamilifu, na moja katika ukamilifu wa Allah ni kwamba hana sifa ya kusahau hata kidogo.
Walmuharramatu ayuha almu'minun, na mambo ya haramu enyi ndugu zangu katika iman, hiya hududullahi ta'ala, ni ile mipaka ya Allah ambayo ameiweka, akaweka kabisa kwamba mipaka hii hamutakiwi, mwisho mufikie hapa, hamutakiwi kuweza kuipetuka wala kuivuka. Na yule ambaye ataivuka na kuipetuka mipaka hiyo ajue ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, waman yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu, na yoyote yule ambaye ataipetuka mipaka ya Allah, na yoyote yule ambaye ataivuka mipaka ya Allah, na yoyote yule ambaye ataingia katika ile mipaka ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, hakika huyo atambue ya kwamba ameidhulumu vikubwa mno nafsi yake. Kadhalika qad haddada Allahu ta'ala man yata'adda hududahu wa yantahika hurumatihi, Allah amemkemea vikali mno na kumtisha vikali mno, ama kwa vitisho vilivyokuwa vikubwa, yule ambaye kwamba anaivuka mipaka ya Allah, wayantahika hurumatihi, na kuivuka ama kuyavuka yale mambo ambayo Allah ameyaharamisha. Yule ambaye atayafanya mambo ambayo Allah ameyaharamisha, Allah amemkemea vikali mno. Anasema katika Qur'an, waman ya'si llaha wa rasulahu, na yote yule ambaye atamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, akaacha kuyatekeleza yale Allah aliyomuamrisha, wa rasulahu, na kumuasi mtume wa Allah, kwa maana akajiweka mbali na kuacha kabisa yale mambo ambayo mtume wa Allah amemuamrisha, na kinyume chake akaja akayafanya mambo ambayo Allah amemkataza, mambo ambayo mtume wa Allah ameyakataza, ndiyo yeye akaenda kuyafanya mambo hayo. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yote yule ambaye atamuasi Allah na mtume wake, wayataadda hududahu, na akaivuka mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameiweka, Allah anamuahidi kabisa ajue mtu huyo kwamba malipo yake yakoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, yudkhilhu naran, mtu huyo Allah atamuingiza katika moto, atamuingiza katika moto, na sio kuingiza tu baada ya tolewe, la, bali yudkhilhu naran, adhabu ya kwanza Allah atamuingiza katika moto wake, na hakuna yote ambaye anauweza moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote ambaye anaweza kuvumilia hata sekunde moja, hata nusu sekunde katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kumwambia mtu huyu ambaye ataivuka mipaka ya Allah, ambaye atamuasi Allah na mtume wake, ya kwamba atamuingiza katika moto wake wa Jahannam, tena khalidan fiha, hali ya kukaa ndani ya moto huo milele, kwa maana hatotoka. Kisha walahu adhabun adhim, walahu adhabun muhinun, na atapata yeye adhabu yenye kunyongesha, adhabu yenye kutia unyonge, adhabu yenye kudhalilisha, adhabu ambayo kwamba itamfanya mtu awe dhalili kabisa kulikoni waliokuwa madhalimu. Hiyo ni Suratul Nisaa aya nambari 14. Wajtinabu almuharramat ayuha almu'minun wajibun ladaina, na jambo la kujiepusha na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la kujiepusha na yale ambayo Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha ni jambo la lazima kwetu sisi, shina au abaina, tukataka ama tusitake, ni jambo la wajib. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametueleza katika hadithi yake akasema, manahaitukum anhu fajtanibuhu, kile nilichokukatazeni kwacho basi nyinyi jiepusheni nacho. Lile jambo ambalo mimi mtume wenu nimethubutu kukukatazeni jambo hilo, basi nyinyi mnatakiwa muweze kujiepusha nalo na mujieke mbali nalo kabisa. Wama amartukum bihi, Na lile nililokuamrisheni kwalo, faf'alu minhu mastata'tum, basi lifanyeni jambo hilo vile mnavyoweza. Shufu, angalia katika hii hadithi, kwenye upande wa mambo ambayo Allah na mtume wake wameyakataza, mtume hakusema kwamba fanyeni mnavyoweza. Hapana, jambo ambalo umekatazwa unatakiwa ujiweke mbali nalo, sawa sawa jambo hilo nafsi yako inalipenda au vipi. Ikiwa ni jambo ambalo limekatazwa, unatakiwa ujiweke mbali nalo kabisa, bali nafsi yako uilazimishe kwenye hilo na ujiepushe nalo. Ama jambo la kheri, ndiyo mtume akasema lifanye vile unavyoweza, lifanye kwa kiasi ya uwezo wako, kwa sababu ni jambo la kheri, na Allah subhanahu wa ta'ala huwa haikalifishi nafsi kwenye mambo ya kheri kufanya vile ambavyo kwamba iko nje na uwezo wake. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala pia akatueleza katika sura Hashri ya kwamba wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na chochote ambacho amekuleteeni mtume wa Allah kichukueni na kipokeeni kwa mikono miwili, na kile alichokukatazeni basi jiepusheni nacho na mukomeke nacho kabisa. Yani ukome kabisa kukiendea kitu hicho, sio ukiache tu, ukomeke nacho kabisa, jiweke mbali nacho. Na moja katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametukataza tuweze kujiepusha nayo ni mambo haya ambayo wengi wetu leo hii tumeyafanya kwamba ni mambo ambayo ni madogo sana. Yapo mengi sana, lakini kwa uchache wa muda naweza kutaja moja ama mawili tu hivi insha Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza katika mambo ambayo ni ya haramu, lakini istahana biha kathirun minan nas, wameyadharau na kuyadogosha wengi katika watu. Ni mambo ya haramu, tena ni katika madhambi makubwa, lakini watu wanayadogosha na wanaendelea kuyafanya. Jambo la kwanza ni ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu nushahidu, sisi tunashuhudia na kuona jambo hili pamoja na mashehe kupiga kelele kila siku katika membar kwamba jambo la ushirikina ni jambo baya mno, ni jambo ambalo Allah ameahidi adhabu kali kwa yule ambaye atakufa na dhambi hilo. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha damu za watu, lakini pamoja na yote watu wameliona kwamba ni dhambi ndogo sana, watu wameliona kwamba ni dhambi la kawaida sana, watu wameliona kwamba ni jambo ambalo halina kima yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala halina hasara yoyote. Na ndio maana leo hii watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao, watu wanamshirikisha Allah katika mambo yao, watu wanamshirikisha Allah katika mitihani ambayo Allah amewapa. Yani katika mambo yao mengi, takriban yote wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alihitaji kupiga mifano sana, kwa sababu kila mmoja tukisema shirki anajua, na anajua anamshirikisha Allah kiupande gani ama kwenye upande gani. Si upande wa maharusi, si upande wa maradhi, si upande wa biashara zetu, si upande wa miamala yetu, si upande wa haya majumba yetu ambayo tunayajenga, bali kila kona tunamshirikisha Allah, na tumeifanya dhambi hii kwamba ni dhambi ndogo sana. Mpaka muda mwingine ukionekana wewe unajiweka mbali na dhambi hii, unaonekana kwamba umepitwa na wakati, unaonekana kwamba ni mtu wa ajabu mno. Kwa nini hutaki kwenda kuangalizia kwa watu? Kwa nini hutaki kuweka viumbe wenzako mbele wakaweza kukuangalizia nani ambaye kwamba anakuroga, nani ambaye kwamba anayafanya mambo yako yasiweze kwenda na kutimia? Hadha al-amru min akbari al-kabair, jambo hili la ushirikina ni katika dhambi iliyokuwa kubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia vile vile ni katika dhambi ambayo wengi tumeidogosha, wal iyadhu billahi min dhalik. Allah tusamehe sana. Dhambi hii Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Katika hadithi ya Abi Bakrata qala qala alayhi salatu wassalam, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, je, nisikupeni habari hivi, nisikuelezeeni juu ya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, ama juu ya dhambi kubwa kulikoni madhambi makubwa yote, yani lile dhambi kubwa lao kulikoni yote. Qalu, maneno hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyasema mara tatu. Masahaba wakamwambia, qalu, wanasema qulna bala ya Rasulullah, tukasema ndiyo ewe Mtume wa Allah, tupe habari, tueleze, tujuze, tuweze kujiweka mbali nalo dhambi hilo, tusiweze kulisogelea kabisa. Qala alayhi salatu wassalam, al-ishraku billah, dhambi kubwa kulikoni madhambi makubwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadithu muttafaqun alayhi. Hadithi hii inatufahamisha na kutueleza kwamba ushirikina, pamoja na kwamba sisi tumeudogosha tukaona kwamba ni dhambi ndogo, tukaona kwamba ni jambo ambalo tunaweza kulifanya tu muda wowote, wakati wowote, kwa namna yoyote, Mtume anatuambia ni dhambi kubwa tena kulikoni madhambi makubwa yote. Dhambi kubwa namba 1 ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu dhanbin yumkinu an yaghfirahu Allah ta'ala, na kila dhambi Allah anaweza akaisamehe, illa shirka, isipokuwa ushirikina. Jinsi dhambi hii ilivyokuwa kubwa mno, jinsi dhambi hii ilivyokuwa mbaya mno kwa mtu kuifanya mbele ya Mola wake, ni dhambi kubwa sana. Endapo mtu hakutubia akaondoka na dhambi hii ya ushirikina, huyo ni motoni milele milele kabisa, wala hana njia wala nafasi ya kuweza kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, illa an yatuba fi hadhihi dunya, isipokuwa atubie duniani kabla ya kutoka roho yake. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati an-Nisa ya nambari 48, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yeyote yule ambaye kwamba atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na akaondoka katika ulimwengu huu, ama akaondoka kutoka katika mgongo huu wa ardhi kuelekea ndani ya tumbo la ardhi na kuelekea kiyama akhira, akawa hajamtubia Mola wake kwa dhambi ya ushirikina ambayo ameifanya, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala hatoweza kumsamehe, na kinyume chake Allah anasamehe madhambi yasiyokuwa ya ushirikina. Kama utakufa na madhambi mengine, ipo nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukusamehe. Hili ni dhambi la kwanza, ama ni jambo la kwanza la haramu ambalo watu wengi tumelipuuzia, tumelidogosha. Na miongoni mwa madhambi hayo ambayo ni mabaya lakini tumeyadogosha na kuyafanya kwamba ni madogo, tarku tamaninati fi salati, kuacha utulivu katika sala, kuacha nguzo ya tumainani katika ibada ya sala. Wengi wetu leo hii tukiswali swala zetu hazina tumainani, hazina vitulizano, tunaswali kama vile robot, muda wote sisi tuna haraka tu. Na ukiangalia mambo ambayo tunayakimbilia huko nje ni mambo ambayo kwamba la qimata laka fi dunya wala fil akhirah, halina thamani hata ndogo kwako wewe duniani wala akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzaje kuhusiana na jambo hili? Unaweza ukashangaa sana, mpaka tumiinani, kuacha tumiinani, ukitulizano, kuacha utulivu katika swala pia ni katika madhambi ambayo ni makubwa, tena madhambi ambayo yanaweza kumkosesha mtu ibada ya swala, kutokukubaliwa ibada yake. Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje kuhusiana na kosa hili, kuhusiana na jambo hili ambalo ni jambo la haramu. Alafu istahana biha kathirun minan nas, wengi katika watu tumelidogosha na kulidharau. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aqulu ma tasmaun Wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ibadallah, nakuhusieni kwa mara ya pili kama nami ninavyopaswa kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wamepata kufaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, min almuharramat, miongoni mwa mambo ya haramu ambayo istahana biha kathirun minan nas, wameyadharau na kuyadogosha wengi katika watu, tarku at-tama'aninati fi salati, ni kuacha tumaanina katika sala. Wa hadha min akbari aljaraim, ni moja katika yale madhambi makubwa na makosa makubwa ambayo watu wanayafanya, lakini labda kwa ufinyu wa akili zao, kwa udogo wa maarifa yao, wanaona kwamba ni kosa dogo sana, ama wanajiona kwamba wako sawa. Wa min akbari jaraimi, na moja ya makosa makubwa mno, asariqatu min as-salati, ni kuiba katika swala, ni kufanya wizi ndani ya swala yako. Unaweza kujiuliza, hivi kweli mtu anaiba ndani ya swala yake? Ndio, unaiba ndani ya swala yako. Na maneno hayo anayasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema katika hadithi, aswa'un nasi sariqatan, wizi au mtu aliyekuwa mbaya mno kwa wizi, mtu ambaye wizi wake ni mbaya mno, alladhi yasriqu min salatihi, ni yule ambaye anaiba katika sala yake. Huyu ndiye mwizi aliyekuwa mbaya mno kuliko ni yule mwizi ambaye anaiba vitu vya watu. Hatusemi ndio uendelee kuiba vitu vya watu, hapana. Lakini huyu ambaye anaiba ndani ya sala yake, anaiba sala yake, huyu ni aswa'un nasi sariqatan, ni mtu ambaye wizi wake ni mbaya mno inda Allah wa inda rasulihi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wa mtume wakashangaa kama ambavyo tumeshangaa mimi na wewe kwamba kweli mtu anaweza kuiba katika sala yake. Ndiyo, sikiliza majibu ya mtume. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, wa kaifa yasriqu min salatihi, na vipi mtu ataweza kuiba katika sala yake? Atafanya wizi vipi ndani ya sala yake ya Rasulallah? Mtume akasema, qala, akasema, la yatimmu ruku'aha wala sujudaha, mtu anaiba sala yake kwa kule kutokutimiza rukuu yake, kwa kule kutokutimiza sijida zake. Ni wangapi ambao leo hii rukuu zetu hazitimii? Ni wangapi ambao leo hii sijida zetu hazitimii? Yani mtu anainuka lakini hainuki vizuri. Sami Allahu liman hamida, ile kuinuka anaishia katikati, halafu hapo hapo anaunganisha kwenye sijida yake. Na kwenye sijida hatulizani wala haitimii, anatua tu kama vile katua katika kaa la moto, anadona tu, anainuka mbio. Yani katika swala yake, makusudi yake ndio anasema, anakusudia kwamba katika swala yake hakuna vitulizano, hakuna tumaanina, tumaanina hakuna. Na tumaanina ni nguzo katika nguzo kubwa za swala. Wa hadha alhadith rawahu al-Imam Ahmad. Wa in taraka at-tama'aninata, na endapo mtu ataacha tumaanina, wa adama istiqrari dhahri fi ruku'i was-sujudi, na kuto kuwa na vitulizano, yani kuto kutulizana mgongo wake katika rukuu na katika sijida, wa adam iqamatihi ba'da ar-raf'i min ar-ruku'i wastiwa'ihi fil jilsati baina as-sajadataini, na kuto Kusimama kwake vizuri katika rukuu yake na kulingana sawa ama kukaa sawa sawa katika kikao chake baina ya sijida mbili. Kullu dhalika mashhurun wa mushahidun fi jamahiri almusallina. Jambo hili ama mambo haya yote tunayashuhudia na tunayaona kwa wengi ama katika wengi katika wale waswaliji. Hakika tuangalie watu wanaposwali, wengi hawana tumaanina katika rukuu zao, katika sijida zao, wala katika vikao vyao baina ya sijida mbili. Yani mtu anakwenda kama vile anaumwa na mgongo, yani akiwa hivi kama kachomwa sindano, anaenda mbio huyo, yani sekunde ana swali rakaa nne, lakini ndani ya dakika 2 ama dakika 1 ashamaliza zote rakaa nne. Huu ni msiba ndugu zangu katika imani, na ni katika wizi uliokuwa mbaya mno ambao mtu anaufanya katika sala yake. Wa hadha al-amru amrun khatirun jidda, na jambo hili ni jambo lililokuwa baya mno na ni jambo la hatari mno. Kwa nini? Kwa sababu litampelekea yule mwenye kuswali asiweze kupata chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anasema la tajzi'u salatu rajuli, hailipwi sala ya mtu hata yuqima dhahrahu, mpaka aweze kusimamisha mgongo wake, fi rukui wasujudi, katika rukuu na katika sijida, yani mpaka uweze kunyoka sawa mgongo wake anapokwenda katika rukuu, kiasi ambacho hata ikiwa patawekwa kitu juu yake hakiwezi kuanguka, bali kinaganda pale pale. Lakini je, tuangalie katika rukuu zetu sisi, endapo kwamba mtu ataweka kitu kwenye mgongo akianguki, ima kitaanguka kwa nyuma ama kitaanguka kwa mbele, kwa sababu mtu anakaa anakwenda kwenye rukuu anakaa hivi. Sasa mjomba, wewe uko kwenye rukuu, uko kwenye jambo gani? Yaani kama vile unaumwa na nyonga. Hadha musibatun. Mtume asema hailipwi sala ya mtu ambaye anaposwali swala hiyo hanyooshi mgongo wake katika rukuu yake wala katika sijida yake. Sasa jalia ndio unaswali miaka yako 50, unaswali katika hali hiyo mpaka unaingia kaburini, lakini swala zote unazoswali unaambiwa mjomba ni habaan manthura, hamna chochote ambacho kwamba umekipata. Hii ni hasara kubwa sana. Ibadallah, madhambi haya ambayo ni makubwa na ni katika makosa makubwa mtu kuyafanya, lakini pamoja na yote tumeyafanya kwamba ni madhambi ama ni mambo madogo sana ama ni mambo ambayo tunayapuuzia sana, ni mengi sana, yapo mengi, lakini wakati hautoshi. Tutosheke na haya mawili tuweze kuyachukua na tujirekebishe kama tunayo, na si kama tunayo, tujirekebishe nayo ili tuweze kupata mafanikio yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kuyapata yale ambayo kwamba tunatarajia kutoka kwa Mola wetu, ili tuweze kuyapata yale ambayo ndiyo sababu ya sisi kuweza kuletwa katika mgongo huu wa ardhi, tuyafanye ili tukayapate mambo hayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza atupe taufiki ya kuweza kutubia na kujiweka mbali na dhambi ya ushirikina, na pia vile vile atupe taufiki tuwe na vitulizano katika sala zetu ili tuweze kupata donge nono mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.